Kama unaweza kuingia bungeni kwa kuteuliwa, lakini njia ya kawaida unaingia bungeni kwa kuchaguliwa. Na kuchaguliwa maana yake ni imani ya watu. Mlimpa imani kubwa sana kwa muda mrefu. Tunawashukuru sana kwa niaba yake. Alifanya kazi kubwa, mawaziri wakuu wastaafu waliotangulia wameeleza, sina haja ya kurudia. Sehemu hii ya nchi yetu ameshiriki sana kuifungua kwa kuisemea vyema, na jina lake ni kubwa, na uko utani mwingi katika kazi zake. Kwa mfano, kuna wakati alikuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, inasemekana kwa utani kwamba wale Waha wakaona kama serikali imewadharau kuwapelekea watu mtu kutoka Rukwa huku aende akawe mkuu wa mkoa wao. Kaona inakuwaje hii serikali imetuonaje? Kwa hiyo wazee wakaomba kuenda kumpokea mkuu wa mkoa ofisini. Wale wazee wa Kiha walipofika, basi wakatoa makoti yao wakatundika ukutani ambako hakuna msumari, na makoti yale yakakaa pale ukutani kumuonyesha tu kwamba Wafipa hawawezi kuwatawala Waha. Basi mzee Mzindakaya akaahirisha kile kikao, akasema jamani, nina shida kidogo, naomba tuahirishe kikao, nitawaita tena. Akaomba ruhusa, akarudi huku Ufipani. Aliporudi akawaalika tena kikao. Walipokuja, walipotundika makoti yakawa yanadondoka yenyewe. Sikuwahi kumuuliza katika maisha yake hadithi hii ni ya kweli au sio ya kweli, lakini najua tangu wakati huo Waha wanawaheshimu Wafipa. Kwa hiyo aliwawakilisha vizuri, aliwakilisha vizuri. Na nashukuru kanisa limefanya kazi kubwa. Nasikia sasa hivi kidogo huku Ufipani kumekuwa na amani na salama zaidi sasa, baada ya kazi ya kanisa kubwa ya kupoza makombora. Hata wakati tunakuja nilimuuliza pilot, hivi tukifika Sumbawanga una uhakika tutauona uwanja kweli? Akaniambia nadhani tutauona uwanja. Haya, tujaribu, tuombe Mungu. Tulisoma kwenye mitandao huu wa 2020 wagombea wakawa wanaenda kule CCM wa chama tawala, wale wanaenda CCM wanachukua fomu. Sasa huku Ufipani kuna mgombea mmoja akachukua fomu, baada ya kuchukua akajaza, akarudisha saa ile. Wenzake waliofuata baada ya pale wanatafuta ofisi ya CCM hawaioni. Kama ilivyoelezwa, ni mmoja wa wabunge ambao walitumikia bunge kwa miaka mingi sana. Tunabishana kati ya miaka 40 na miaka 45. Si rahisi kwa miaka ya hivi karibuni kumpata mbunge anayeweza kutumikia bunge kwa miaka mingi kiasi hicho mfululizo.